Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa kunionyesha tena mapambazuko ya asubuhi. Kweli nililala kama vile mufu, lakini kwa huruma ya Mwenyezi Mungu, Mungu ananionyesha tena mapambazuko ya asubuhi. Mimi namshukuru kwa muda mzuri kama na huu. Mimi namshukuru kwa kunisimamisha tena hapa kwenye madhabahu ya dunia yote mzima. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu mimi naitwa Francine Mwenebatu Ana. Mimi nampenda Mungu kama gisi mnaniona hapa kwenye madhabahu ya dunia yote mzima. Bwana Yesu asifiwe. Sina cha kutumaini ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, zambi zangu kuziosha. Sina cha kutumaini ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, zambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nashimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nashimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Zaburi. Zaburi sura yake ya 68 mstari wake wa 11. Tusome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mimi nakushukuru, mimi nasema asante kwa neno hili. Baba, takasa ulimi wangu, watoto wako watakaposikia neno hili, ili neno Baba uipake mafuta ya Roho Mtakatifu, ili neno liwajenge na lizae matunda ndani mwao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo ni banamuke benye banatangaza habari njema, ni basoda. Na ni kwa sababu gani Mungu anasema aba bamama benye banatangaza habari njema? Kama vile mie munaniona hapa kwenye mazabau ya dunia yote mzima, niko natangaza neno la Mungu, niko nasema habari njema. Ni kwa sababu sie banamuke njo benye tulitangaza kufufuka kwa Yesu Kristo. Sie bamama njo benye tulileta habari kunyumba ya kusema Yesu Kristo alishafufuka, haiko tena makaburini. Na sie banamuke tunakuwaka na huruma. Tukisoma kitabu cha Luka, Luka sura yake ya 23 mstari wake wa 27 tunashuka ku 28. Maandiko inasema hivi: kulikuwa mkutano mkubwa, banamuke na banaume. Na aba banamuke benye balikuwa mwa ile mkutano, sa yenye baliona mateso ya Yesu Kristo, tukaanza kulia.
Sie atukawi yake lichozi yetu likamasi yetu na kunungunika. Yesu akasema ndani ya moyo wake, aba banamuke abayuwe lwenye luko, acha nibaibie siri. Yesu akatugeukia akasema, mweye banamuke, mweye bamama ba Yerusalemu, babinti ba Yerusalemu, muache kunililia mie, mujililie nyinyi na batoto yenu, mujililie nafsi zenu na batoto yenu, kwa sababu mie lwangu lunaisha. Hii mateso yenye mie minapata inaisha, inabakia sasa ni weye, mie, huyu huyu na kizazi chetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha wakutangulia mbele watangulie, lwenye tutakujaona dunia si ya kueleza. Na kutangaza Injili sio tu kuhubiri, hata matendo mema nayo ni kutangaza neno la Mungu. Njo kwa maana ndani ya kanisa kuna kuwaka maparti mingi. Kuko bale benye kazi yabo tu mkanisa ni kufagia kanisa, bale nabo ni batangaji ya Injili. Pako benye kazi yabo ni kupanga batu ndani ya kanisa, na pako benye kazi yabo kuchunga batoto, na pako balimu ya Sunday school, na pako baimbaji, na pako bale benye banakuwaka banachunga sadaka. Njia ziko mingi sana za kutangaza amo Injili. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Mathayo. Mathayo sura yake ya 28. Tunaanza kusoma kumstari wa kwanza, tunashuka mpaka kumstari wa 8. Maandiko inasema hivi: kisha Sabato, Sabato ya leo ni kanisa. Kisha Sabato, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu huyu wa pili bakafunga safari, bakasema twende tuangalie mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na maandiko inasema hivi, hiyo siku ya kwanza ya juma kulikuwa mpepeo na mtetemeko ya mingi, lakini kwa sababu aba bamama ni basoda hawakujali na hiyo. Na kazi ya soda, kazi yake popote pale kwenye pako shida anakuwaka anaenda, hakwake anarudia nyuma. Ye kazi yake ni kusonga mbele mpaka afike pale kwenye shida iko, aone ni nini yenye iko pale. Aba banamuke bakaendelea, bakafika mpaka kumakaburi. Maandiko inasema walipofika kumakaburi bakakutana na malaika kutoka juu mbinguni, alishakuwa pale. Huyo malaika huyo alishakamata ile lijiwe, alishaizungurusha na viringa viringa, anaikalia ndio anageukia kiti yake. Bale wanamuke kwa sababu ni majeshi na wanaongozwa na Roho Mtakatifu, hawakujali, bakaenda mpaka pale kwa makaburi, bakakutana malaika alishakuwa pale, na nguo ya huyo malaika ilikuwa mweupe kama vile theluji. Bale ba mama hawakuogopa, hawakujali, na ile nguo ile haikubafanya chochote kile, kwa sababu nguo ya mweupe, kitu kya mweupe kikipita kiasi inakuwake navunja batu macho. Ile nguo ya ule malaika haikubavunja macho. Malaika akabauliza, munakuya kumtafuta nani? Bamama bakasema, tunakuya kumtafuta Yesu Mnazareti. Malaika akabambia kusema, huyu Yesu mwenyewe munakuya kutafuta hapa haiko tena.
Haiko tena makaburini, alishafufuka, alishaenda kama gisi alibambia, alikuwa anasemaka atakufa kisha siku 3 na anafufuka, anaenda mbinguni kumkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Bale banamuke bakaangaliana, bakaanza furahi. Malaika kabambia kusema mwende mupashe habari kule kumungini ya kusema huyo Yesu mwenye mulisulubisha haiko tena makaburini, tayari alishafufuka kama gisi alikuwa anatuambia. Na yuwa katika kimwili mwanamke anaweza, lakini unapashwa uweze kimwili na uweze na kiroho. Nilisema hivi, kutangaza injili haiko tu kuhubiri, iko na manjia mingi. Ambia Mungu akupatie na wewe njia yenye utahubiri amo injili, usibakilie tu mkimwili. Na yua kimwili mwanamke wote anaweza. Mwanamke anaweza achiwa na bwana munjia ya bujane, munjia ya busingomaza, na ule mwanaume anamwachia bale batoto. Mwanamke anakuwaka anakomalisha bale batoto, na bale batoto banakomala nabo banaanza zala babo batoto. Ile ni kimwili. Sasa yenye niko nasema hapa ni kiroho. Jitahidi mwanamke mwenzangu, uweze vyote viwili, uweze vyote viwili, uweze kimwili na uweze kiroho. Nilikupa njia, nilikupa mwangaza ya kusema haiko kuhubiri tu ndio kutangaza neno la Mungu. Hapana, ziko mingi. Nilizianza kuzisema huko mwanzo, ziko mingi. Unaweza hubiri, unaweza imbia Mungu, unaweza saidia wajane na mayatima, unaweza kuwa muombaji. Ile yote ni njia ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda mzuri wa somo letu. Tushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mimi nakushukuru, mimi nasema asante. Asante kwa neno hili, kwa maana Baba ulikuwa pamoja na mimi mwanzo wa neno hili hadi mwisho wa neno hili. Nimeona mkono wako wa baraka gisi ilikuwa tele kwa ajili ya mahubiri hapa kwenye mazabaho ya dunia yote mzima. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu awabariki.